Amani kwanza, dini mbalimbali, upendo na amani. Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mizengo Kayanza Peter Pinda, mlezi wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wetu Mchungaji Elias Silayo, Mheshimiwa Katibu Mkuu Dr. Israel Maasa, Mheshimiwa mama yetu Anna Makinda, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Sheikh Abdulrazak Amir, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa wa Dodoma kaka yangu Rajab Sheikh Mustafa Rajab, Mheshimiwa DC kaka yetu Jabir Shekimweri, mwakilishi wa mkoa wa Dar es Salaam Anthony Mtaka, ala kumbe niko Dodoma, mwakilishi wa mkoa wa RC wa Dodoma Anthony Mtaka, Mheshimiwa mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi mkoa, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu maridhiano, waheshimiwa wadhamini wa Jumuiya ya Maridhiano, waheshimiwa kamati ya maadili, waheshimiwa wana maridhiano, Profesa ambaye leo umefanya kazi kubwa, ambaye pia ni katibu, Profesa Shija, katibu wa jumuiya yetu Dodoma. Leo ni siku ya kipekee sana, lakini ni siku ambayo mimi nitaitumia zaidi kwa kusema machache sana. Lakini kwanza kabisa niwashukuru ndugu zetu wa TRA, kaka yangu Richard Kayombo kwa maelekezo aliyotupa juu ya umuhimu wa kulipa kodi kwa Watanzania. Lakini mimi nataka niwaambie Watanzania kwamba kulipa kodi ni ibada. Kulipa kodi ni ibada na kukwepa kulipa kodi ni dhambi. Wanamaridhiano wote nchini, tuimbe wimbo huu kwamba kulipa kodi ni ibada na kukwepa kulipa kodi ni dhambi. Kwa hiyo ni lazima na tuna wajibu kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba tunaweza kulipa kodi ili kuifanya nchi yetu iweze kuendelea. Na ndio maana mkutano wetu, ukisoma address pale, ni mkutano wa kupongeza serikali ya awamu ya sita katika kuimarisha uchumi na kuendeleza miradi ya maendeleo. Kwa makusudi kabisa, chini ya ulezi wa mzee wetu Mheshimiwa Mzee Kayanza Peter Pinda, Jumuiya ya Maridhiano imekusudia leo kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kuimarisha uchumi, lakini kuendeleza ile miradi ya maendeleo. Hili ni jambo kubwa, na sisi kama Jumuiya ya Maridhiano tunathamini hilo na tunatoa tamko la kuipongeza serikali ya awamu ya sita. Lakini nimshukuru kwa kipekee Waziri Mkuu mstaafu Mzee Pinda ambaye ni mlezi wetu, na leo kwa nafasi yake ile ya ulezi, kwa mujibu wa ratiba yetu tuna huu mkutano ambao takriban saa 8 utakuwa umemalizika au ukizidi kidogo, lakini baadaye tutakuwa na mkutano wa kamati kuu na yeye mwenyewe mlezi ataufungua. Kwa hiyo siku nzima mzee amekubali kuwa na sisi, tumshukuru sana. Lakini yote ni kwa sababu ya mapenzi, tunampenda. Unajua kupenda au kupendwa ni adhabu. Ukipenda naadhibika, ukipendwa unaadhibika. Kwa hiyo Mzee Pinda, mapenzi yetu acha tukutese leo kwa sababu tunakupenda. Mheshimiwa mgeni rasmi, jumuiya yetu tunashughulika sana na masala ya amani, ambapo wewe ni muasisi wa kamati za amani Tanzania. Tuliasisi tukiwa pamoja na wewe. Tunashughulika na amani katika jumuiya ya amani, katika kamati za amani Tanzania, lakini pia katika jumuiya yetu ya maridhiano. Na nataka niseme hapa tofauti ya kamati za amani na jumuiya ya maridhiano. Maana mimi kama mwenyekiti wa kamati za amani Tanzania na muasisi na wazee wetu hawa, tofauti ni kwamba jumuiya ya amani ni registered, imesajiliwa. Jumuiya ya maridhiano ni registered, imesajiliwa na ina mwongozo wake kwa utaratibu ambao uliopo ndani ya katiba. Ila kamati za amani zinabaki kama kamati ambazo zimeendelea kubaki nchi nzima zikiongozwa kwa weledi na busara wa viongozi wa dini wenyewe. Kama viongozi wa dini wenyewe hawana katiba yoyote, kamati za amani hazina katiba na zitaendelea kuwa hivyo. Jambo linapotokea katika mkoa, viongozi wa dini wa mkoa waliopo pale waliochaguana wanaitana, wanalizungumza jambo lile, na Mwenyezi Mungu anawajalia wakiongozwa na Roho Mtakatifu, basi mambo yananyooka na yanaendelea. Roho Mtakatifu ni Ruhul Qudus ambaye wenzetu wanamuita Gabriel, sisi tunamuita Jibril alayhi salatu wassalam. Wa ayyadahu bi ruhin minhu, ndani ya Qur'ani ametajwa Roho Mtakatifu. Baba Askofu Maasa, hata mimi ninaye Roho Mtakatifu, yule ambaye Mwenyezi Mungu alimtuma kwa Bi Maryam Bikira Maria, fa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiyan. Mwenyezi Mungu alimtuma roho wetu, yani Roho Mtakatifu, Ruhul Qudus, Jibril alimtuma kwa Bikira Maria au Maryam, akazaliwa mtoto Yesu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anawatia nguvu waja wake bi Ruhul Qudus, kwa huyo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kamati za amani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anawaai viongozi wa dini wakayazungumza mambo na yakaisha. Kwa hiyo zitaendelea kubaki hivyo kama kamati za amani za mikoa, na sisi kama viongozi tuna orodha ya kamati za amani za mikoa yote, tunazitambua. Kila mkoa viongozi wa kamati za amani tunawatambua na tunawapa maelekezo ya namna ya kufanya kazi zao. Lakini Jumuiya ya Maridhiano ina mwongozo wake tayari ambao ni andiko kwa maana ya katiba ambalo limesajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani. Lakini zaidi Jumuiya ya Maridhiano tukishughulika kuleta amani, kuleta muafaka, maelewano, kusaidia juhudi za serikali